Kumbe wewe
Mpemba yupo?
Hiyo ndo salamu.
Kama ingelikuwa ni tamu ungeitengeneza ikawa ya kwako. Mwanamke huna haya wewe.
Hivi wewe nimekukosea nini mimi mpaka unapenda kunifuatilia kwenye maisha yangu?
Unataka kujua kosa lako?
Ndiyo maana huishi kunisakama mwana wa mwenzio. Sipumui kwa raha wala sioni faida ya kuolewa.
Fisadi mkubwa wewe. Kwa raha ipi unayoitaka? Kaka yangu umeona hakutoshelezi mpaka ukaamua kwenda kutafuta mwanamume mwingine nje. Sasa kosa lako kubwa wewe kuolewa na kaka yangu. Naomba umuache, usije ukamtoa roho. Lopo.
Nikiachwa nataka kuoa wewe.
Shukuru Mungu nimefunga, lakini nakuahidi Ramadhani hii hii utaondoka.
Dua la kuku hilo. Huna cha kuzungumza, naomba uniondokee.
Subiri nitakuonesha.
Huu ni mwezi wa ibada, uzinzi usiukaribie kabla. Uzinifu ni hatari, kamwe usikaribie. Mzinifu, mzinifu.
Shoga yangu, nimekaa na kutafakari, nimeona mwenzetu anakoelekea siko, na hili swala likimfika yeye na sisi hatutobaki salama.
Unaogopa nini? Kwani wewe ndio umefanya? Mimi ndio nataka sasa litokee, maana anatutia ila mbaya hapa mtaani.
Kumbuka yule ni mwenzetu na urafiki wetu ni kama ndugu. Yeye tu shetani amemweka sana kichwani.
Kwa hiyo unataka kuniambia anachokifanya hakitambui, sio akili yake?
Hakuna tofauti. Kinachoendelea ni kama amepigwa zongo. Tunapaswa tumuopoe.
Haya mganga, una mpango gani?
Itakuwa vyema kama tutaongea na huyu bwana wake, kwa sababu yeye ndo ameshikilia mpini. Tukifanikiwa kumshawishi aachane na shoga yetu, basi itakuwa tumemsaidia.
Tafuta mpango mwingine, huo siutaki kabisa. Unataka kuambiwa unaiba bwana wa watu? Nenda kafanya, lakini mimi simo.
Ndoa ni tulizo la nafsi na moyo, lakini kwangu nzorubeloja ya mawimbi, na kama ingalikuwa ni jahazi basi naelekea kuzama, maana nishapoteza mwelekeo. Ah, ndoa gani?
Mume, kumbe uko huku, mimi nilidhani umetoka.
Wataka nitoke na wewe utoke au vipi?
Hapana, mimi nishaacha hiyo tabia kwa sasa. Nitakuwepo kwangu muda wote, na kama itatokea dharura basi nitakwambia haraka.
Unaona kama mie chizi eh? Ha? Unaona kama mie chizi? Waweza kunidanganya vyovyote vile. Mimi nakukumbusha tu, we kunaolewa, we ni mke wa mtu, kunaolewa.
Nalijua hilo, na wajibu wangu kwa mume wangu pia naujua. Ehe, niambie leo tunapika nini?
Muhogo na tambi.
Mume wangu jana si tumepika hizo hizo.
Kwani kurudia chakula ni vibaya?
Tubadilishe chakula bwana.
Huo ndo uwezo wangu. Pika nilichokuletea. Na hizo tamaa unazozionyesha hizo, hizo ndo sababu kubwa zinazokufanya usikae huku kwako.
Yamekuwa hayo. Hayo basi nitapika hicho hicho.
Ah, ndoa gani yenye mitihani kiasi hiki? Waswahili walosema ndoa ndoa, na naona ndo hii ninayoiona sasa hivi. Mimi ninaoa ninaolea watu.
Ah, asante.
Tumbo linasikia, nafsi inalia, macho yamepwa ngozi kushinda chakula.
Kasim, Rohan,
Shetani amefungwa, lakini nafsi maovu imepania.
ndugu yangu, ulikuwa uko wapi?
Kaka, nipo sana zaidi ya sana.
Yaani toka ulipokimbia
Na namba za simu ndio kafuta kabisa.
Ile kesi ilinikabili sana tena vibaya, mpaka nikaona jela naichungulia kabisa. Kwa hiyo sikuwa na budi, ilinibidi tu kufanya hivyo. Vipi, anaendeleaje?
Amejifungua mtoto wa kiume.
Na amerudi shule?
Hapana, labda atakapofikisha miaka 2 huenda akarudi, lakini sidhani kama ataweza kurudi tena.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Hivi unaishi wapi?
Kwa sasa mimi naishi hapo nyuma.
Umehamia lini mtaani kwetu?
Ni mwezi sasa. Hebu twende ukapajue. Ili siku ya pili usije ukapata shida.
Okay, sawa.
Ni hatari.